Mkeka uchani, auchani, bari machi, cheza ushinde, kwetu mkeka uchani, burudani.
Nipo na kapteni msaidizi wa Simba Queens na tuna mengi kidogo tunaweza tukaongea na tukajua vitu tofauti kupitia Serengeti Premier League ya ambayo ya ligi ya wanawake, na sasa hivi nyinyi mnashika nafasi ya pili, wa kwanza akiwa Alliance. Labda ligi unaionaje ya Serengeti Premier League?
Ligi ni ngumu. Ligi ya msimu huu tofauti na misimu mingine iliyopita. Ligi ni ngumu, kila timu ziko vizuri. Ukidraw mechi moja ama ukifungwa mechi moja, mwenzako anakuzidi mbali sana. Kwa hiyo ligi ya msimu huu ni ngumu na changamoto, kila timu imesajili. Lakini mechi yetu sisi na Alliance ni fainali. Tukimfunga tunakuwa juu yake na tunaongoza sisi ligi. Kwa hiyo mechi na Alliance ni mechi ngumu, tunawaheshimu, wana wachezaji wazuri, wamekaa kwa muda mrefu. Lakini sisi tutapambana kufikia malengo yetu ambayo tumejiwekea. Kwa hiyo inshallah Mungu akijalia heri, mechi ya tarehe 27 mwezi huu tutawafunga ili tuweze kufikia malengo yetu ambayo tumejiwekea kama Simba Queens na Simba kwa ujumla.
Simba wakubwa naizungumza ile Simba kubwa ya wanaume ndio naizungumzia hapa. Na sasa hivi ni raundi ya pili, na nyinyi pia mmefikia katika raundi ya pili.
Hapana, sisi tupo raundi ya kwanza, bado mechi mbili tumalize raundi ya kwanza. Kwa hiyo mzunguko wa pili bado.
Alliance amewazidi pointi kadhaa tu, kama sikosei itakuwa ni pointi 2. Labda kuna mechi pia amewazidi katika game ambazo wote mmecheza mko sawa, au kuna game amezidi?
Hapana, game tuko sawa. Tumezidiana pale ambapo wao wamedraw game moja, sisi tumedraw game mbili. Kwa hiyo hapo ndo wametuzidi sisi pointi mbili, lakini game ambazo tumecheza wote tuko sawa.
Katika dirisha dogo labda kuna baadhi ya wachezaji wengine pia ameweza kuwasaini kwa kikosi chenu cha Simba.
Hapana, hakuna mchezaji ambaye ameongezwa na hakuna mchezaji ambaye ameondoka katika ile dirisha dogo la usajili.
Morali ya mashabiki katika upande wa Simba Queens ipoje?
Kwanza kama unavyoona Simba ya wanaume. Kwa hiyo yani watu wenyewe wanasema yani hata ukichukua jiwe ukilivesha jezi ya Simba, yani jiwe hilo ni Simba. Kwa hiyo morali ambayo ipo katika timu ya wanaume na ndio morali ambayo ipo katika timu ya wanawake. Kwa hiyo sisi tuna deni kubwa sana la kuwalipa mashabiki. Kwa hiyo morali iko juu kama walivyo mashabiki wa Simba kubwa. Kwa hiyo na sisi morali yetu pia ndio iko hivyo hivyo, kwa sababu Simba ni brand kubwa.
Simba hii ya wakubwa, unaona kuna namna yote kwa raundi hii ya pili ndo safari ya kwenda kuchukua ubingwa? Unaona kwamba hiyo safari inakaribia, ipo getini au bado iko barabarani?
Iko mezani bado tu kukabidhiwa I mean, lakini mimi naona bado mechi nyingi, lakini kwa jinsi ambavyo naiona Simba ubingwa lazima tutwae kwa mara ya tatu mfululizo.
Hususan kwenye mambo ya makambi na nini na nini, kunakuwa na vitu vingi sana. Ni changamoto gani ambayo huwa mnakutana nayo?
Changamoto ziko nyingi. Hakuna changamoto, hakuna sehemu ambayo inakosa changamoto, lakini kwa Simba wamepiga hatua, wamejitahidi, hakuna changamoto yoyote, kila kitu kiko under control hivyo.
Namaanisha kwamba mjumuiko wa watu wengi, kwa sababu utakuta watu wengine wanatoka mikoani, wengine wanatoka Burundi, wengine wanatoka Rwanda, kila mtu anakuwa na tabia ya kwake. Mnavokutana pamoja kunakuwa na changamoto nyingi, yani utakuta labda mwingine anakuwa na hichi, anakuwa na hichi. Kwa watu wengine pia inaweza ikawaletea, ikawaathiri, au akaona kwamba hichi kitu kinakuwaje mimi katika maisha yangu ya mpira na nini na nini.
Yaani kwa mfano labda nizungumzie kabla sijaja kwenye jibu lako. Kwa mfano kwenye mpira unaweza kukuta Wachina, Waarabu, Waswahili wote wanacheza mpira. Wana lugha moja ya kuwasiliana, wenyewe wanasema lugha ya mpira. Kwa hiyo sisi kuna Waburundi, kuna watu wametoka mikoani na nini, lakini wote tunakuwa as a team. Ndio maana ikawa timu kwamba ikusanyike ni kikundi cha watu wanaotoka sehemu tofauti tofauti, ikawa timu. Kila mtu ana tabia zake, kila mtu amelelewa kwao, lakini tunapokuja hapa wote tunakuwa kitu kimoja kwa sababu kuna utaratibu na wote tupo chini ya uongozi. Kwa hiyo tunafuatisha utaratibu, ndio maana tunakuwa tunaelewana, tunaenda sawa, tunafuatisha utaratibu ambao umewekwa. Kwa hiyo hakuna tofauti ya huyu ya huyu, kwa hiyo wote ni kitu kimoja as one.
Wakati gani huwa una enjoy zaidi, mkiwa kambini au mmeachiwa sasa, labda game na labda ligi imesimama kidogo, ni wakati gani wewe huwa una enjoy?
Mimi wakati ambao na enjoy ni wakati ambao niko kambini, kwa sababu unashirikiana na wenzako, unachukua vitu tofauti tofauti vya kujifunza. Hicho ndio kitu ambacho na enjoy.
Nidhamu inakuwepo, lakini kwa sababu unaonekana kama wachezaji wa kike wanajifanya kama wanaume fulani.
Hapa nidhamu ipo. Utapoenda nje ya mstari kuna utaratibu, utaadhibiwa, utafukuzwa, utakatwa mshahara. Kuna utaratibu umewekwa hapa. Kwa hiyo kila kitu kiko under control.
Maana kuna tetesi tumesikia kwamba kuna watu wanajifanya sasa wao kama washikaji kabisa.
Sifahamu kwenye timu zingine, lakini hapa ukiangalia asilimia nyingi kwenye Simba Queens wote tuko kwenye mstari, wote tunacheza mpira wa kiume, lakini wote ni wanawake. Kuna utaratibu, kuna sheria, kwa hiyo hakuna kitu ambacho kinaharibika.
Lakini si kuna vitabia tabia vingine inaonekana kama kuna watu wanajifanya washikaji kweli.
Hapana, kwenye timu yetu haijatokea. Na ikitokea kitu unachukulia sana yani hatua kali sana. Kwa hiyo kwenye timu yetu yani hakujawahi kutokea hicho kitu na hakipo. Labda sehemu zingine ama ni tetesi tu ambazo zinasikika, ukicheza mpira utakuwa hivi, utakuwa hivi, lakini ni dhana tu ambazo watu wamejiwekea kichwani mwao.
Lakini ulishawahi kusikia lakini kwamba mtu fulani yule ndo anakuwa kama mwanaume?
Hapana. Usikia kwenye timu yetu?
No, hata labda nje.
Kwenye timu zingine hapana, sababu sisikilizagi sana vitu vya nje. Kwa hiyo hivyo vitu vipo, lakini kwa mimi sijawahi kuvisikia, kwenye timu yetu havipo. Lakini pia ni watu wamejazwa na dhana zao kichwani mwao kwamba mtu akicheza mpira au akivaa hivyo ni mtu ambaye anafanya vitu hivyo, lakini sio kweli. Ni dhana tu ambazo watu wamejiwekea kichwani mwao.
Turudi nje kidogo na football, lakini pia kwenye mambo mengine tu, si mnakuwa na mahusiano na watu wengine lakini wa kawaida, kama mtu uko na mpenzi wako na nini?
Kuna watu wana waume zao, namaanisha kwamba wachumba zao, wapenzi wao, sababu mwanamke ni mwanamke, ana hisia kama binadamu mwingine au kama mwanamke mwingine, tofauti na anayecheza mpira. Kuna wengine, mwingine ana watoto, anacheza mpira. Kwa hiyo hii ni kama kazi. Mtu anakuwa na familia, anakuwa na vitu vingine, lakini hii ni kazi. Watu wana mahusiano yao, watu wana watoto wao, hivyo.
Maji yakizidi unga, ugali unakuwa upikiki, na ugali kama ukipikika basi utakuwa una, yani sio ugali tena, sijui tuite jina gani hapo. Ikiwa sasa mtu labda uko na mtu wako huko pembeni, mmepata muda time kidogo tu mmepumzika, labda mambo huko yakazidi zidi, wanagunduaje kwamba wewe bwana kuna game zingine umezicheza tofauti na za uwanjani?
Sijui, sina experience sana na hivyo vitu, lakini kwa mfano tukitoka, tukipewa mapumziko, tukirudi lazima wiki nzima ule mzigo wa nguvu, yani kama kukimbizwa, kuenda kwenye michanga, kufanyaje, kwa sababu sisi binadamu tunaenda huko nje tunakutana na vitu vingi, unakutana na mpenzi wako umemmisi. Kwa hiyo ndio hivyo, lakini
Unamng'ang'ania kweli ukirudi?
hamna, kila mtu na jinsi alivyo, lakini tunavyoshauriwa kwamba vitu hivi visizidi, kutokana na wewe unajua kazi yako, unajua unataka kufanya nini kwenye mpira. Kwa hiyo unafanya as in kwa afya, sio tena kwa kusema hapana, hivyo sio.
Hongereni sana. Na unawaambia nini watu ambao wanakuwa wanafikiria vitu tofauti, pengine wanasema bwana hivi hivi hivi, unamuona yule yule bwana ndo nani wao yule yule nani, inakuwaje?
Mi cha kwanza cha kuambia kwamba wasiishi na dhana hizo kichwani, kitu cha kwanza, kwa sababu mtu mzaniae siye, inawezekana ukawasikiza tu kutokana na vitu vya watu wanavyovizungumza wewe ukaamini. Kwa hiyo wasiamini kwa kusikia na wasiishi kwa dhana hizo kichwani, kwa sababu washaona wale watu wa aina fulani, wasiishi hivyo. Hicho ni cha kuambia.
La mwisho kwa wanasimba ambao wanakutazama sasa hivi,
La mwisho kwa wanasimba, wazidi kutusupport. Hii ni timu yao, bila wao sisi hatuendi, ili ifike mbali. Na sisi tunawaahidi kwamba tutafanya vizuri kwa uwezo wetu na kwa uwezo wa Mungu, kwa ushirikiano wetu pia. Inshallah tutafika mbali, tutachukua ubingwa mwaka huu.
bingwa wa Serengeti Premier League.
Yeah. Huo na mkubwa pia, kwa sababu zote ni Simba, hakuna Simba mwanamke na Simba mwanaume, wote Simba, lakini kuna jinsia mbili tofauti. Yeah.
Hapa nilisahau kitu hapa, kama kwa mfano labda game inachezwa labda uwanja tofauti na uwanja wa Taifa, na imani kwamba uwanja wa Taifa ukiwa unacheza ni huwa mnaenda kuangalia game pale pale, labda inacheza labda iko mkoani, nimeona kuna TV pale sebuleni, huwa mnakusanyika pale mnaangalia game.
Yeah, tunakusanyika, tunaangalia wenzetu wanafanya nini, tunajifunza kupitia wao, tunaishangilia. Maana kuna watu wengine watakuwa wanacheza dawa, wengine wanashangilia Arusha wapi. Kwa hiyo tunawashangilia, tunajifunza kutoka kwao, tunawasapoti hivyo.
Vibe linakuwaje? Mara umesikia Simba kashinda mbili mara tatu kama mechi ile na Mtibwa.
Tunashangilia, tunafurahia mafanikio yao, ndo mafanikio yetu. Kwa hiyo lazima ushangilie hivyo.
Asante sana.
Shukrani sana.
Lakini masharti ya kujiunga na Simba Queens si lazima uwe mtu wa kindakindaki wa Simba eh?
Hapana, hiyo sio. Yaani hakuna masharti ambayo ya kujiunga Simba. Simba unaangaliwa uwezo wako, kipaji chako, nidhamu yako, utakuja, lakini sio kwa sababu unaishabikia Simba uje Simba, hapana. Basi inawezekana mashabiki wote wangekuwa wanacheza Simba, lakini Simba wanaangalia uwezo, wanahitaji mchezaji wa aina gani, nidhamu yake, ndio unajiunga Simba
Na ukishajiunga sasa ndo unakuwa Simba damu.
kabisa.
Asante sana.
Shukrani.
Nilisa, wewe unacheza namba ngapi?
Mimi nacheza beki zote za nyuma kuanzia namba 2, 3, 4, 5 mpaka 6.
Asante sana.
Shukrani sana.